Today I want to teach us how to catch a vision.
Leo nataka nifundishe namna gani ya kukamata maono.
How to catch a vision.
Namna gani ya kupata maono.
Vision is not taught.
Maono hayafundishwi.
Vision is caught.
Maono yanakamatwa.
Let me repeat again.
Naomba nirudie tena.
Vision is not taught.
Maono hayafundishwi.
I can teach and teach you and teach you and teach you.
Naweza nikakufundisha, nikakufundisha na nikakufundisha.
That will not make you to get pictures
Hiyo haitakufanya upate picha
in your mind concerning your future.
kwenye akili yako kuhusiana na kesho yako.
Vision, the pictures of your future
Maono, ile picha ya hatima yako inakamatika.
are caught. The same way a television station
Namna hiyo hiyo, kituo cha TV
is transmitting radio waves in a form of electromagnetic waves
kinapopeleka ile mawimbi ya redio katika namna ya kiumeme umeme
which travels in air,
ambayo inasafiri katika anga, na baadaye wanayakamata kwa antena
then they are caught by an antenna that transmits those waves
ambayo inaleta mawimbi hayo kuingia kwenye skrini yako, na ndani ya skrini unaanza kuona picha
into a screen, and in the screen you see pictures and you hear voice.
na unasikia sauti.
The same way there are spiritual waves,
Hivyo hivyo kuna mawimbi ya kiroho,
waves from God.
mawimbi kutoka kwa Mungu.
God is releasing pictures.
Mungu anaachilia picha,
Is releasing his mind.
anaachilia ufahamu wake.
His mind now is, the atmosphere is charged
Sasa anga linakuwa lina mawazo ya Mungu na akili za kimungu.
with his mind. There are some spiritual waves that need to be caught.
Kuna mawimbi ya kimungu ambayo yanahitaji kukamatika.
If your spiritual antennas
Kama antena za kiroho zako zikiwa wazi, ziko umakini, utakamata mawimbi ya Mungu.
are on, they are sensitive, you will catch. Visions are caught.
Maono hukamatwa.
You need to be sensitive.
Lazima uwe na umakini.
I can be talking to a drunkard.
Naweza kuwa naongea na mlevi, katika sauti ya mlevi nakamata sauti ya Mungu.
In the voice of a drunkard, I catch the voice of God. God can speak through anybody.
Mungu anaweza kuzungumza kupitia mtu yeyote.
He can speak through your wife.
Anaweza kuzungumza kupitia mke wako, kupitia watoto wako, anaweza kuzungumza kupitia mtu yeyote yule.
He can speak through your children. He can speak through anybody. What you need is to be sensitive.
Unachokihitaji ni kuwa makini tu.
Is what?
Ni kuwa na nini?
Is to be sensitive.
Kuwa makini.
People are poor.
Watu ni maskini si kwa sababu kwamba mazingira yaliyopo ni maskini.
Not because the environment we are in is poor. No.
Hapana.
People are poor because they have blind eyes.
Watu ni maskini kwa sababu wana upofu wa macho, wana akili iliyopofushwa,
They have blind minds. Their mind have no capability of determining, of seeing problems
akili zao hazina uwezesho ya kukamata matatizo ambayo yatakiwa kutatua.
that they need to solve. You want to become rich?
Unataka kuwa tajiri, kuwa mtoa majawabu.
Be a solution maker. There are problems everywhere.
Kuna matatizo kila kona.
You need to be sensitive.
Unatakiwa kuwa na umakini.
You need to be sensitive.
Unatakiwa kuwa na umakini.
In this seminar, as I'm talking, there are some people who are catching visions.
Katika semina ninavyozungumza, kuna watu wanakamata maono.
There are some people who are catching businesses.
Kuna watu wanakamata biashara.
There are some people who are catching what to do.
Kuna wengine wanakamata nini cha kufanya.
Habakkuk chapter 2.
Habakuki sura ya 2.
I will stand upon my feet
Nitasimama katika miguu na zamu yangu
to hear what he will say.
kusikia atasema nini.
And he said,
Na akasema,
write the vision.
andika maono.
I will stand upon my feet to hear what he will say, to see what he will tell me.
Nitasimama juu ya miguu yangu kusikia nini atasema, kuona nini ataniambia.
I will stand.
Nitasimama, nitasimama.
I will stand. Habakkuk never sat down.
Habakuki hakuketi chini.
Habakkuk took a responsibility position.
Habakuki akachukua wajibu wa kujipangilia.
He wanted to know who is he.
Alitaka kufahamu hii yeye ni nani.
He wanted to know what has God assigned for him.
Alitaka kujua ni Mungu anataka afanye nini.
He wanted to know how to make his business to excel.
Alitaka kujua namna gani biashara yake ifanikiwe.
He wanted to know.
Alitaka kujua.
He wanted to know.
Alitaka kufahamu.
You are not animals.
Wewe sio mnyama.
They come, they go.
Siku iende siku ije.
You take life as a routine.
Unaishi na maisha holela holela.
That's why things are not working.
Ndio maana vitu havifanyi kazi.
Ask yourself, I've been in this institution for 5 years.
Jiulize mwenyewe. Nimekuwa kwenye taasisi hii kwa miaka 5.
No change.
Mabadiliko hakuna.
Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Why am working and things are not working?
Kwa nini nafanya kazi na vitu havifanyi kazi?
What can I do for things to work?
Nifanye nini ili vitu vifanye kazi?
What can I improve in this my engagement
Nifanye nini kwenye hii taaluma yangu
so that things open up for me?
ili vitu viweze kufunguka?
There is no dry place.
Hakuna sehemu kame.
We only have dry men.
Wote tuna watu ambao ni wakame tu.
No dry place.
Hakuna sehemu kame.
Tanzanians are crying.
Watanzania wanalia, hawazioni fursa.
They don't see opportunities. Chinese people now are coming.
Wachina wanakuja,
They see opportunity in Tanzania.
wanaziona fursa hapa Tanzania.
Every Chinese that is coming here, at the end of the day, he makes it.
Kila Mchina anayekuja Tanzania mwisho wa siku anafanikiwa.
But Tanzanians, they don't see opportunity.
Lakini Watanzania hawazioni fursa, wanataka kwenda ng'ambo wawe watumwa wa kisasa.
They want to go abroad to be more than slaves. Say, God forbid.
Sema Mungu ni rehemu.
Say, God forbid.
Sema Mungu rehemu.
I won't run away from my country to become a modern slave.
Sitakimbia nchi yangu kwenda kuwa mtumwa wa kisasa.
Thank God for Joseph.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Yusufu.
He was a slave in Egypt, but vision delivered him.
Alikuwa mtumwa kule Misri, lakini maono yakamkomboa.
If you don't have vision, don't go to abroad.
Kama huna maono, usiende ng'ambo, usiende Ulaya, usiende, watakutumikisha kama mtumwa.
Don't go. They will enslave you. There are people have brain.
Watu kwa wana akili, watu wanaona.
There are people see. So you go with your blindness.
Wewe unaenda na upofu wako.
Say, what are you going to do in America?
Unaenda kufanya nini Amerika kule?
I say, I'm going for green pasture.
Naenda kwa majani, naenda kwa utakuwa mtumwa kule.
You will become a slave there. You will do work that you have never gone to school to.
Utafanya kazi ambayo hujaisomea kule Amerika.
In America, people who are educated here with certificates, they do work in the hotels.
Kule Amerika watu wanaelimika hapa, wana vyeti, wanafanya kazi hotelini,
They do work as plumbers.
wanafanya kazi kama wafekaji.
They won't tell you this, but that's what they are doing.
Hawakuambii haya, lakini hicho ndicho wanakifanya kule.
Say, I want to be a modern slave.
Sema sitakuwa mtumwa wa kisasa
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Why is it important to catch vision?
Kwa nini ni muhimu kupata maono?
Without vision, businesses collapse, careers stagnate, and lives perish.
Pasipo maono biashara zinaharibika na taaluma zinadumaa na maisha huharibika.
Proverbs 29,
Mithali 29 mstari wa 18.
verse 18. Where there is no vision, people perish, businesses collapse,
Pasipokuwa na maono watu huangamia, biashara huangamia
careers stagnate, and life perish.
na taaluma hudumaa na maisha huteketea.
Listen to me.
Nisikilize.
There was a man
Kulikuwa na mtu
that started a company.
alianzisha kampuni, alikuwa na maono,
He had a vision. But at the end of the day, they chased him out of that company.
lakini mwisho wa siku wakamfukuza kutoka kwenye ile kampuni.
The guy that had that vision
Yeye aliyekuwa na ile maono wakamtimua.
was cast out. After certain years, they reinstated him.
Baada ya miaka kadhaa wakamrejesha,
He implemented his vision.
akatekeleza maono yake.
And today that company is global.
Na leo kampuni ile imegusa dunia nzima.
A man with vision, even if you collapse his business, that business will germinate again.
Mtu mwenye maono, hata kama ukiharibu biashara yake, hiyo biashara itaota tena.
A man with vision, even if you cast him out of that institution
Mtu mwenye maono, hata kama ukimtimua kutoka kwenye taasisi hiyo
and you mar his face with faces,
na ukamchafua maisha yake, siku moja atainuka kupitia maono yale yale.
one day he will rise through the same vision. Visionary people don't die.
Watu wenye maono hawafi.
Visionary people don't die.
Watu wenye maono hawafi.
This small boy that is standing on in front of you is unkillable, is unstoppable, is unmolestable.
Huyu kijana mdogo alisimama mbele yenu, yeye hauliki huyu, yeye hazuiriki, yeye hakamatiki.
Why?
Kwa nini?
I am visionary.
Mimi ni mtu wa maono.
I carry something.
Nabeba kitu fulani.
There is something I see far.
Kuna kitu naona mbali
Until that thing is realized, I cannot be killed.
mpaka kitu kitakapotimia, vinginevyo siwezi kuuawa.
COVID can't kill me.
COVID haiwezi kuniua.
HIV can't.
HIV haiwezi kuniua.
Nothing can stop me.
Hakuna kitu kinaweza kuniua.
A man of vision is unstoppable.
Mtu wa maono hazuiriki.
From today, they won't stop you.
Kuanzia leo hawatakuzuia.
There is a young guy.
Kuna kijana mmoja mdogo, ni Mtanzania, alienda Amerika kusoma.
He's a Tanzanian. He went to America for studies. He went to study IT.
Alienda kusoma mambo ya teknolojia ya IT.
He came back to Tanzania.
Alikuja Tanzania.
In fact, there they wanted to hire him. Americans wanted to hire him by virtue of his academic excellence.
Kule unajua Amerika wakitaka kumwajiri kwa uwezo wake wa kiakili na elimu, akasema hapana, na kwenda kwenye nchi yangu.
He said, no, I'm going back to my country. He came here.
Akarejea, akataka kufungua kampuni, ile mambo ya milolongo ya kiserikali,
He wanted to open a company. Bureaucracy. Kona kona and what have you.
kona kona ya kimfumo.
He went to Kenya.
Akaenda Kenya, akafungua kitu fulani.
He opened up something. Today, he's flying.
Leo anapaa, anapaa.
He's flying. We stopped him here.
Tulimzuia hapa Kenya, wakamkubali, akaanza kitu.
Kenya accepted him. He began the thing. It's his organization.
Taasisi yake iko Dubai, ndio makao makuu.
Dubai is the headquarters. What are you telling me?
Unaniambia kitu gani?
Vision.
Maono, maono.
Vision. Make your business, make your career to be unstoppable.
Ifanye biashara yako, fanya taaluma yako kuwa isiyozuilika.
What is vision?
Maono ni nini?
I want to expand some more.
Nataka nitanue zaidi.
I began a little bit yesterday to define what is vision.
Nilianza kidogo jana kutafsiri nini maana ya maono.
I said vision is a mental picture
Nilisema maono ni ile picha ya taswira
of your glorious future.
ya hatima yako iliyotukuka.
Today I had something.
Leo naongeza kitu fulani.
Vision is mental pictures
Maono ni zile picha za kimawazo
of the scriptures concerning your future.
ya maandiko kuhusiana na kesho yako.
Vision is seeing what God is thinking about you.
Maono ni kuona jinsi Mungu anavyofikiria kuhusu wewe.
Vision is seeing what God is saying concerning you.
Maono ni kuona jinsi Mungu anavyosema kuhusu wewe.
What is vision?
Maono ni nini?
Number one, a vision is a divine idea
Namba moja, maono ni wazo la kiungu
of what you are meant to do.
la kile ambacho Mungu amekusudia ufanye.
A vision
Maono
is a divine idea of what you are designed to do.
ni wazo la kiungu ya kile ambacho Mungu amekutengeneza kufanya.
A vision is a divine idea of what you are assigned to do.
Maono ni wazo la kiungu, ni ile jukumu ambalo Mungu amekuandaa ulifanye.
Before God created you, before he manufactured you, he saw a problem in this world.
Kabla Mungu hajakuumba wewe, kabla hajakuzalisha wewe, aliona tatizo kwenye ulimwengu huu.
He created you to come and solve that particular problem.
So akakuumba wewe kuja kutatua tatizo hilo.
This microphone has been manufactured by the manufacturer to amplify sound.
Hii microphone imetengenezwa na mtengenezaji ili kuikuza sauti.
This chair has been manufactured by the manufacturer for people to sit upon.
Hiki kiti kimetengenezwa na mtengenezaji ili watu waweze kukalia.
This cloth has been manufactured by the manufacturer to keep me warm, to cover my nakedness.
Hii nguo imetengenezwa na mtengenezaji ya kukutia joto, ya kutoa kwenye uchi.
There is nothing that has been produced that has no function.
Hakuna ambacho kimetengenezwa ambacho hakina kazi maalum.
There is nothing that has been produced that is irrelevant.
Hakuna ambacho kimetengenezwa ambacho hakina thamani.
You are the product of God.
Wewe ni zao la Mungu.
God saw a problem in this world.
Mungu ana tatizo kwenye dunia hii, kwa akakuumba wewe uje utatua tatizo hilo.
He created you to come and solve that problem. So vision is discovering what God has created you to do.
Kwa maono ni kugundua kile ambacho amekuumba wewe kukifanya.
There are some people who have been created by God to become business empires, to solve a particular problem.
Kuna watu ambao wameumbwa na Mungu kuwa ni wakuu katika biashara, kutatua tatizo fulani.
There are some people they have been created by God, and God has given them knowledge to become lecturers like Gamaliel, to teach people like Paul.
Kuna watu wameumbwa na Mungu na Mungu amepatia maarifa kuwa wakufunzi kama Gamalieli, kuwafundisha watu kama Paulo.
Even Jesus himself, he went to school of doctors of the law.
Hata Yesu mwenyewe alienda shule ya madaktari wa sheria.
Luke chapter 2, verse 46.
Luka sura ya 2 mstari wa 46.
He told Jeremiah,
Alimwambia Yeremia,
before I formed you in your mother's belly, I knew you.
kabla sijakuumba wewe kwenye tumbo la mamako nilikujua.
Before you came out, I sanctified you to be a prophet.
Kabla hujazaliwa nilikutakasa kuwa nabii.
Verse 10, he said that I have created you to root out,
Anamwambia kwamba nimekuumba wewe kung'oa,
to destroy, to scatter, to plant.
kuharibu, kutawanya, kupanda.
So he was created to do something.
Kwa hiyo aliumbwa kufanya kitu fulani.
He was created to do something.
Aliumbwa kufanya kitu fulani.
Until you discover what you are supposed to do, life will undo you.
Usipoweza kugundua kile ambacho unatakiwa kufanya, maisha yatakufanya.
Until you discover why, what exactly
Usipoweza kugundua kipi halisi ambacho huko duniani kwa ajili yake, chochote ambacho jaribu kukifanya hakitatimilizwa.
are you here for? Whatever that you are trying to do, you will never be fulfilled. There are people who have no business in the medical profession.
Kuna watu ambao hawana biashara Kwenye taaluma ya daktari.
They have become butchers. You know, there is a difference between a doctor
Wamekuwa bucha. Ni tofauti kati ya daktari na muuza nyama.
and a butcher. Cutting and sewing is not what made a doctor.
Kukata na kushona, hii sio inamfanya mtu kuwa daktari.
If I take you to theater, I do first operation, you assist me.
Nikikwambia wewe kwenda theater, nikafanya operation ya kwanza, unaangalia, ya pili unaiangalia, ya tatu unaiangalia, ya nne unafanya na kusaidia, ya saba
I do second one, you assist me. I do third one, you assist me. The fourth, you do, I assist. By seventh, you'll be able to operate.
uweze ukafanya mwenyewe.
Will that one make you to be a doctor?
Je, hii itakufanya kuwa daktari?
Because you are cutting and you are sewing.
Kwa sababu unakata na kushona, unakata mtu na kushona, itakufanya kuwa daktari?
Many doctors who are not supposed to be doctors, they are butchers.
Madaktari wengi ambao hawataki kuwa madaktari ni wao ni wakataji tu,
They kill people on the table.
wanaua watu mezani.
How many heard of that testimony?
Wangapi mmesikia ushuhuda?
Somebody was supposed to cut the leg of somebody.
Mtu fulani anatakiwa kufanyia operation ya mguu, baada ya kata mguu akakata kichwa.
Instead of cutting leg, he cut head. How many heard that testimony?
Wangapi mlisikia ushuhuda huo?
A doctor is somebody who knows what to do,
Daktari mtu anajua nini cha kufanya, kwa nini anakifanya, namna gani ya kufanya na lini akifanye.
why is he doing it, how is he doing it, and when is he doing it. That is a doctor.
Huyo ndio daktari.
A pharmacist is not the one that dispenses drugs.
Mfamasia. Famasia si tu anayetoa madawa.
He's the one who knows the right dose.
Ye ndiye anajua dozi kamili.
If you take a teacher in the pharmaceutical store to sell drugs, he will be a killer because he will be overdosing people.
Ukimchukua mwalimu ukamweka kwenye duka la famasi akaandike magonjwa madawa, atakuwa muuaji, sababu atatoa dozi zaidi ya kawaida.
Until you discover what you are supposed to do,
Usipoweza kugundua nini cha kufanya, maisha yatabaki kuwa mzigo kwako.
life will remain a burden. Apostle Paul came as a land lawyer.
Mtume Paulo alikuja kama mwanasheria msomi.
He was the greatest lawyer of his time.
Alikuwa ni mwanasheria bobezi wakati wake.
Apostle Paul used laws to close down churches.
Mtume Paulo alitumia sheria kufunga makanisa.
He was killing saints.
Alikuwa akiua waamini, alikuwa akifunga makanisa yao.
He was closing down their churches. Acts chapter 1, verse 1 to 3.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza 1 mpaka 3.
But that's not what he was created to do.
Lakini hiyo sio kazi aliumbwa kufanya.
Apostle Paul was a preacher.
Mtume Paulo alikuwa ni mhubiri.
Galatians 1, 15, 16.
Wagalatia 1:16 15 16.
He was a preacher
Yeye alikuwa ni mhubiri
until he discovered what exactly God sent him to do.
mpaka alipokuja gundua nini halisi ambacho Mungu amemtuma kufanya.
He was destroying what he was supposed to be
Vingine vilikuwa akiharibu kile ambacho anatakiwa kijenge, kile anatakiwa kijenge.
building. He was a church builder.
Alikuwa ni mjenga kanisa.
He was a church builder.
Alikuwa ni mjenga kanisa.
Listen to me.
Nisikilize.
There are some teachers who have no business in teaching arena.
Kuna baadhi ya walimu ambao hawana biashara kwenye ulimwengu wa ufundishaji.
There are some teachers, you give your children in nursery school, that teacher is like a military officer.
Kuna baadhi ya walimu ukiwapatia watoto wako kwenye shule ya awali, mwalimu hiyo ni kama mwanajeshi.
He doesn't know how to handle children.
Hajui namna ya kuhudumu na kushughulikia watoto.
He has no business being there.
Hana biashara ya kuwepo pale.
He's supposed to be in the army barracks.
Atakiwepo kuwa jeshini.
Children are afraid of him.
Watoto wanamwogopa yeye.
No, in the olden days,
Huko siku za mwanzo, siku za kale, siku zetu,
in our days, people who were teaching nursery school were those old museums.
watu wanafundisha chekechea vidudu ni wale ambao wamezeeka, wazee,
People who are matured.
watu ambao wamekomaa, wanao uzoefu,
They have experience. They have been roaring like lions
wamekuwa wakiunguruma kama simba walipokuwa vijana.
when they were young. Now life has treated them very well.
Sasa maisha yamewafundisha vyema.
They are about to go to heaven.
Sasa wanakaribia kwenda mbinguni, wamekuwa watulivu
They have become cool like sheep.
kama kondoo, hawezi kuumiza watoto wadogo.
They cannot harm these young children. But look today in this world.
Hebu angalia leo kwenye dunia sasa,
Until you discover what you are meant to do, what you are doing will be undoing the organization.
usipogundua ulichokusudia kukifanya, unachokifanya kitakuwa kikiharibu hiyo taasisi.
There are some people who are working against the organization. They are there.
Kuna watu ambao wanafanya kazi kinyume ya taasisi hizo.
The organization is not moving forward.
Taasisi haziendi mbele.
They are Judas in the system.
Wao ni wakina Yuda Iskarioti kwenye mfumo.
Judas was not supposed to be there.
Yuda hakutakiwa kuwa pale.
He was supposed to be an accountant somewhere.
Anatakiwa kuwa mchumi na ni mhasibu sehemu fulani.
Jesus called him to be an apostle.
Yesu akamwita kuwa mtume.
He was supposed to be an accountant in a certain organization
Anatakiwa kuwa mhasibu eneo taasisi fulani
so that he may be forging checks.
ili aweze kufanya Kufoji cheki.
There are a lot of Judas in church system today
Kuna kina Yuda wengi kwenye mfumo wa kanisa leo wanaokula sadaka.
who are eating sadaka. You find in this world a teacher
Katika dunia hii mwalimu
of secondary school
wa sekondari
is teaching girls,
anafundisha mabinti,
is girlfriending about 10 students in the system.
na wakati huo huo anatembea mabinti wasiopungua 10.
So what is he teaching?
Anafundisha nini?
He's teaching, imparting sexual immorality.
Anafundisha, anawaingizia roho ya uzinzi.
He was not supposed to be there.
Hakutakiwa kuwa pale.
That was not his place.
Hiyo sio sehemu yake.
Say, Father, help me to discover, why am I here on earth?
Sema Baba, nisaidie nigundue kwa nini uko hapa duniani.
What have you called me to do?
Umeniita nifanye nini?
There is a business.
Kuna biashara, kuna ofisi, kuna kitu fulani natakiwa nikifanye ili nifanyike.
There is an office. There is something I need to do to become. There is something.
Kuna kitu, kuna kitu unagundua, unafanya na maisha yanaanza kufanya kazi.
There is something you discover, you do, and life begins to answer. It could be selling of ground nuts.
Inaweza kuwa kuuza karanga, inaweza kuwa kuuza maji, inaweza kuuza mandazi.
It could be selling water. It could be selling mandazi. Whatever you find to do, as long as it's the right thing,
Chochote unachokipata kufanya, ikiwa kuwa ni cha sahihi, kifanye.
do it. Do you know why many professionals are poor?
Unajua kwa nini wataaluma wengi, wasomi wengi maskini
They cannot sell ice cream.
hawezi kuuza ice cream?
They are too big to sell karanga.
Wao ni wakubwa sana kuuza karanga, ni wakubwa sana kuuza mandazi.
They are too big to sell mandazi. How can I sell mandazi?
Atauzaje mandazi?
I am a graduate.
Mimi nina degree, mimi na masters ya science.
I am a master's of science holder. Okay, what have you to show?
Sasa master yako inaonyesha kitu gani? Una nini cha kuonyesha?
You only showing certificates.
Unaonyesha tu vyeti ukutani.
That's why I hate certificates.
Ndio maana nachukia vyeti.
I hate certificates.
Nachukia vyeti.
You come home, you will never find a certificate.
Unakuja nyumbani haukuti cheti ukutani.
Because certificate is nothing.
Cheti sio chochote.
Going to school does not change people.
Kwenda shule kubadilisha watu ni elimu ndio inabadilisha watu.
It's education that changes people. Certificate has nothing to do.
Certificate haina cha chochote cha kufanya.
It is the education you get outside the school
Ni ile elimu unayopata kutoka kwenye ile shule ndio itakayokukomboa.
that will deliver you. What you get here, there is no university that can teach you.
Unayopata hapa, hakuna chuo inayofundisha haya.
You only know how to deal with water. Machuma chuma as an engineer.
Wewe unajua tu namna kugonga, unajua kugonga vyuma kama engineer.
Ba, ba. Kugonga chuma does not make you rich.
Kugonga vyuma hakufanyi kuwa tajiri.
Constructing houses.
Kuhusiana na nyumba, mimi ni mjenzi.
Say, I'm a builder of 6-story building.
Anajenga nyumba ndefu ngazi 6.
But where are you living?
Je, wewe unaishi wapi?
He's living in one corner.
Unaishi kwenye kiduku sehemu fulani.
People who are going to school are employed by those ones who are not going to school.
Watu wanaenda shule, wanaajiriwa na watu ambao hawajaenda shule.
Many educated people, they are tenants to people that have never seen
Wasomi wengi ni watumwa, ni wapangaji kwa watu ambao hawajaenda shule, ambao hawajaenda hata sekondari.
secondary school. Ask your neighbor, you are educated, where are you living?
Muulize jirani yako, wewe umeenda shule, unaishi wapi?
Are you not a tenant?
Wewe sio mpangaji?
Ask the certificate of your landlord.
Muulize cheti cha huyo mwenye nyumba yako, kama ana cheti.
He has no certificate.
Hana cheti.
He has only gone the school of money.
Yeye ana elimu tu ya fedha.
He knows how to make money, how to multiply money, how to increase money, how to save money.
Anajua namna ya kutengeneza fedha, namna ya kuzidisha fedha, namna ya kuongeza fedha, namna ya kutunza fedha.
You with your education is from paycheck to paycheck.
Wewe na elimu yako, wewe ni mshahara kwa mshahara.
When it is 25th, you begin to check, accountant, when is our check coming out?
Inapofika tarehe 25 unaanza kuangalia mhasibu, mbona cheki yangu haijatoka?
You delay the check for 2 days.
Kisa ukichelewesha cheki siku 2,
I see God delivering you.
naona Mungu akikufungua.
I see God delivering you.
Naona Mungu akikukomboa
In the mighty name of Jesus.
katika jina Yesu Kristo.
Doing what you are meant to do attracts God's hand and grace that make life easy.
Kufanya ambacho umekusudia kufanya kinavutia mkono wa Mungu na neema ambayo itafanya maisha kuwa mepesi.
What do you see, Jeremiah? What do you see, Jeremiah?
Nini unaona kwa Yeremia?
Jeremiah chapter 1, verse 11.
Yeremia sura ya kwanza sura ya 11 anasema naona mti, mti wa mwerezi.
He says, I see a tree, an almond tree. He said, you have seen well.
Sasa muona vyema, ninaharakisha kufanya neno hilo, ninaharakisha kutekeleza.
I will hasten my word to perform it. I will hasten to perform it. When you have discovered God's placement, you are doing what God wants you to do.
Unapogundua eneo lako Mungu amekupatia, unafanya ambacho Mungu atakufanya,
He will release his favor.
ataachilia kibali chake, ataachilia mkono wake,
He will release his hand. Things will be working with ease.
vitu vitafanya kazi kwa wepesi.
If you are struggling, that is not your area.
Lakini kama unahangaika, maana yake hiyo sio sehemu yako, sio sehemu yako.
It's not your area. Stop doing it.
Acha kuifanya, acha kuifanya, nenda tafuta kitu kingine.
Stop doing it. Find something else. Number 2.
Namba 2,
What is vision?
Maono ni kitu gani?
Vision is a mental picture
Maono ni taswira ya kwenye akili
of what God wants you to become.
ya kile ambacho Mungu anataka uwe.
Jeremiah was meant to become a prophet.
Yeremia alikusudiwa kuwa nabii.
Jeremiah 1:5.
Yeremia 1:5.
But he wanted to refuse.
Lakini akataka kukataa.
He said, no, I am a child.
Sema hapana, mimi ni mtoto, siwezi kuwa nabii.
I can't be a prophet. God says, say not.
Mungu akasema hapana, useme hivyo.
If you are not meant to be a doctor,
Kama nilikusudiwa kuwa daktari,
and you forced because of ambitions,
kama haukusudiwa kuwa daktari na ukalazimisha kuwa daktari,
you will have many legal issues.
utakuwa na matatizo mengi ya kisheria.
There are people, though they are elites, they can never be doctor.
Kuna watu hata kama wameenda shule hawezi kuwa madaktari.
This one is a noble profession.
Hii ni taaluma maalum, inahitaji maadili.
It demands ethics. Imagine you are a gynecologist.
Fikiria kwamba wewe ni mtaalamu wa
Wanawake.
wanawake,
They bring you wanawake of people.
wanakuletea wake za watu, wengine wembamba, wengine warembo, wengine weupe, wengine
Some are thin. Some are beautiful. Some are white. Some are some, and some.
namna fulani.
Now, when your character is not okay,
Sasa kama tabia yako sio nzuri, mambo fulani huku chini, utaanza kutetemeka.
you will be shaking when you see them.
Ukiwaona wanawake
You will be wanting to serenize them,
utaanza kuwatumikisha kingono
and they will jail you.
na watakutia gerezani.
Are we together?
Tuko pamoja.
There are a lot of people who are doing what they are not supposed to do.
Kuna watu wengi ambao wanafanya vitu ambavyo hawatakiwi kuvifanya.
I have entered some shops. I have entered some shops.
Nimeingia katika baadhi ya maduka
In 2 seconds, I have jumped out.
kwa dakika mbili tu, kwa sekunde mbili nimetoka nje.
There are some shops.
Kuna aina fulani maduka,
The person who is selling the goods is like a police officer.
mtu anauza bidhaa ni kama askari polisi, hawezi kuhudumia wateja, hakuna ule mwito wa wateja,
He cannot handle customers. No customer care. He is looking you like you are a thief.
anakutazama hivi kama ni mwizi,
And yet he's selling goods.
na bado anauza bidhaa pale.
You see a police officer there, not a seller.
Unamwona polisi pale, we unaona muuzaji kama polisi pale.
I'm telling you, there are some people who have no business in the altar.
Ninakwambia kuna baadhi ya watu ambao hawana biashara, hawana kazi madhabahuni, mchungaji,
Say, I'm a pastor. But you can't teach.
lakini huwezi fundisha.
A pastor is a teacher. He said, I will give you pastors after my heart who will teach you with knowledge.
Mchungaji ni mwalimu. Sasa nitawapatia wachungaji wapendeza moyo wangu ambao watawafundisheni maarifa.
I entered into a place one day.
Nienda sehemu fulani siku moja,
A pastor gave a powerful title.
mchungaji akapewa jina kubwa.
Today I'm going to teach about this subject.
Leo nitakufundisha somo hili.
I said, oh, it's powerful.
Nikasema somo kubwa sana hili.
He read us a scripture.
Akasoma andiko, akafunga Biblia, akaanza kunena.
He closed the Bible. He began speaking. What he was speaking was not synonymous with the title.
Alichokuwa akisema ilikuwa akiendana na kichwa cha habari alichokuwa amekisema,
It was not synonymous with the scripture.
haiendani na andiko alilolisoma.
I was waiting to write.
Nilikuwa natafuta namna ya kuandika.
By the time I was finishing,
Wakati anamaliza,
I had nothing to write.
sina cha kuandika.
He was moving and moving and moving.
Alikuwa akitembea, akitembea, akitembea.
Time finished.
Wakati umeisha, nikatoka bila chochote.
I came out with nothing. I said, I've wasted my 2 hours. So it was better I go check football.
Nikasema nimepoteza masaa yangu mawili hapa. Bora ningeenda kutazama mpira.
I could come out enlightened.
Ningetoka nimetiwa maarifa.
You can go to football and you learn some techniques of life
Unaweza kwenda kwenye mpira na ukajifunza baadhi ya mbinu za maisha.
rather than going to church and you come more frustrated than you went.
Licha ya kwenda kanisani kwenda kuchanganyikiwa kabla hapo.
There are some churches you go with frustration.
Kuna baadhi ya kanisa unaenda unachanganyikiwa.
You come out with frustration.
Unaingia umechanganyikiwa, utakuwa umechanganyikiwa.
But you go to a football match, Yanga, squad Simba, you come, hey, you are healed of stress.
Lakini ukienda kwenye mpira, Yanga anampiga simu sasa, hey, umetoka umefurahia, umeponywa.
Vision.
Maono.
Vision.
Maono.
Discover that thing you are doing.
Gundua kile kitu unachokifanya.
Is it the real thing
Je, ni kitu sahihi
that you are meant to do?
ambacho umekusudia kufanya?
Discover.
Gundua.
Don't hire a house girl
Usimwajiri binti wa kazi
because you demand one.
kwa sababu unataka binti wa kazi.
There are some people who have no capacity to be house girls.
Kuna aina watu hawana uwezo wa kuwa mabinti wa nyumbani.
There are some people who have hired witches in their homes.
Kuna aina watu wameajiri wachawi nyumbani kwao.
See what house girls are doing today
Ona vitu vya binti wanavyofanya leo
to the young children who can't speak.
kwa watoto wachanga wadogo. Aina vitu wanafanya.
How many had that testimony last week?
Wangapi walisikia ushuhuda ule Jumapili uliotolewa hapa?
Last Sunday? There were some police who came here of desk.
Kuna polisi alikuja hapa wa dawati la jinsia akafundisha kitu fulani.
They were teaching us something. They said there was this house girl who was taking a bottle something,
Akasema kuna binti wa kazi alikuwa akichukua chupa ya soda, akitia chupa ya soda ya mtoto mchanga, anaweka chumvi
putting in the buttocks of a young child, and he was putting salt and put pampers.
na anamvalisha pampers.
She was not house girl.
Hakuwa binti wa kazi.
You need to interview house girls. You do interview.
Unatakiwa ufanye usaili, wafanyie usaili.
You interview. What's your name?
Unawafanyia usaili.
Where are you coming from?
Unatokea wapi?
Okay, why do you want this job?
Kwa nini unataka kazi hii?
Give me 3 reasons why you want to be an house girl.
Nipatie sababu tatu. Kwa nini unataka kukua?
Tell me, are you experienced to handle young children?
Niambie, wewe una uzoefu kubeba watu wadogo?
You, because just finished the standard 7 village, bring.
Wewe kwa sababu unajua amemaliza darasa 7 kijijini, amlete.
You bring which?
Unamleta mchawi.
You bring which?
Unaleta mchawi.
Do you know why many children of people who are educated are hopeless?
Unajua kwa nini watoto wengi wa watu waliosoma hawana cha kuonyesha hohehahe?
Should I tell you?
Nikwambie kwa nini?
You wonder, I am a professor, but my children do not resemble me.
Unashangaa, mimi ni profesa lakini watu wangu hawafanani na mimi.
Who is that person that stays with those young children from morning to evening?
Huyo ni nani mtu huyo aliyekaa na watoto wadogo kuanzia asubuhi mpaka jioni, binti wa kazi ambaye hajaenda shule.
House girls who have not gone to school. So at the end of the day, they are imparted with the mindset of house girls.
Mwisho wa siku wanaingiziwa ule ufahamu wa binti wa kazi.
Why can't they be somehow?
Kwa nini wasiwe hohehahe?
We need to open up institutions where we train house girls.
Tunatakiwa tutafungue taasisi ambapo tutafundisha mabinti wa kazi, tunapatia vyeti
We give them certificates. I'm showing you now what you can do.
na kuonyesha nini cha kuweza kufanya.
Collect them from village.
Wachukue kutoka vijijini, walete jijini, fungua taasisi, anza kuwafundisha.
Bring them in the city. Open an institution. Begin to teach them. After 3 years, they graduate with a diploma.
Baada ya miaka 3 waweza kusubiri, waweza kuwa na diploma.
You begin to say, okay, you want they have certificate.
Kwa unataka binti wa kazi mwenye cheti, wameokoka, wamejazwa Mtakatifu, wamekuzwa, wamefuzu mitihani.
They are born again, filled with the Holy Spirit. They are groomed. They have passed the exam. You are looking to me like this one.
Unaniangalia namna hii.
If it was Muzungu here, this idea would have implemented.
Kama ingekuwa mzungu hapa, wazo hili angelichukua akatendee kazi.
But Africans are looking to you like this.
Lakini Waafrika wanatazama namna hii.
What are you saying?
Anasema nini huyu?
You want to hear some more?
Unataka kusikia zaidi?
What is vision?
Maono ni nini?
Vision is a revelation of what you are meant to possess.
Maono ni ufunuo. Ni ufunuo wa kile ambacho umekusudia kukimiliki.
What you are meant to possess.
Kile ambacho umekusudia kukimiliki.
Every one of us, there is a certain position
Kila mmoja wetu kuna nafasi fulani na umiliki fulani ambao Mungu anataka upate.
and possession that God wants you to attain. He says you shall be the head, not the tail.
Anasema utakuwa kichwa, sio mkia.
You shall be above only, not beneath.
Utakuwa juu tu, sio chini.
If you can catch that picture
Kama ukipata maono hayo, wewe ni nani
of who you are, what you can be, what you can possess.
na nini ambacho unatakiwa kuwa, nini unatakiwa kumiliki.
Genesis chapter 13,
Mwanzo sura 13
verse 14, 15.
mstari wa 14 na 15.
God took Abraham and he told him, look, as far as you can see, I will give it to you.
Mungu akamchukua Ibrahimu na akamwambia, tazama, kwa kadri uweza kuona nitakupatia.
You are given what you can see.
Unapewa kile ambacho unaweza kukiona.
You possess what you can see.
Unamiliki kile ambacho unaweza kukiona.
I saw myself as a medical doctor in those years, 19 something, 1990 something, when I was in Form 2.
Nilijiona mwenyewe kama mdaktari miaka hiyo nyuma, miaka 90, miaka 1990 huko nilipokuwa kidato cha pili, nilijiona mwenyewe kama daktari, nikaanza kufuatilia.
I saw myself as a doctor. I began to pursue. I went to some schools, there were no teacher.
Nilikwenda baadhi ya shule hazikuwa na walimu.
The person that was my what? Caretaker.
Mtu aliyekuwa ni mlezi wangu hakuamini katika tuition.
He never believed in tuition. So I had to bend my back.
Kwa hiyo ilitakiwa ni ukunje mgongo wangu.
In the night, I was not sleeping.
Usiku nilikuwa silali, nilikuwa nitie miguu yangu majini.
I was putting my legs in the water. Sometimes I was not going to school for a number of days.
Wakati mwingine siendi shule wa siku kadhaa, naenda maktaba nikisoma biolojia, nikisoma chemistry, nikisoma fizikia.
I was going to library, studying biology, studying chemistry, studying physics. I'm telling you, teacher, no teacher,
Ninakwambia kuwepo na walimu, hakuna walimu, hakuna cha kunizuia.
nothing could stop me. I remember I entered it from 5.
Nakumbuka niingia kidato cha 5, niliingia nimechelewa, wiki mbili zilizopita nimechelewa.
I entered late, 2 weeks. They selected me to go to, there's one school they opened in Mwanza.
Sengerema.
Kuna shule mpya Sengerema ilifungua kule Mwanza.
I never wanted to go there because I knew if I go to this new school, I am doomed.
Sikutaka kwenda kule. Sababu nilijua nikaenda kwenye shule mpya nitadumu, nitafeli pale.
So I began to look for another school.
Kwa hiyo nikatafuta shule nyingine.
By the grace of God, after a few weeks, I was selected to go to Pugu.
Kwa neema ya Mungu, baada ya wiki kadhaa nikapata nafasi kwenda Pugu.
So I came Pugu Secondary School.
Kwa hiyo nikaingia pale Pugu Sekondari.
I was late like, I don't know whether 2 weeks or 2 months.
Kwa hiyo nikawa ni wiki moja ama wiki mbili au mwezi mmoja.
So the first day I'm entering into class, they gave me one book.
Siku ya kwanza nimeingia darasani, wakanipatia kitabu kimoja kinaitwa Mkate.
It's called Mkate, Vines and Leaves. I looked at that book.
Nikaona kitabu kikubwa kama mkate.
It was like this.
Sasa Wakanipatia cha pili, kitabu cha fizikia, ni kikubwa namna hii.
They gave me the second book, Universal Physics. It was like this. I said,
Nikasema
how am I going to start these books and finish in 1 year?
sababu hivi nitavisomaje mimi? Nivimalize kwa mwaka mmoja.
Vines and Rees at version 1 and version 2.
Wanacheza namna vitabu viwili.
That day I felt like fainting.
Siku hiyo nikasema kama nataka kuzimia hivi.
Beginning from that day, I became stressed.
Kwanza siku hiyo nikaanza kupata msongo.
I enter class, headache.
Nikaingia darasani nikiwa na maumivu ya kichwa.
I come class, I'm okay. So I couldn't read.
Niko sahihi. Kwa sikuweza kusoma.
I entered the first exam.
Nikaingia mtihani wa kwanza biolojia
Biology, 14. Physics, 26.
nimepata 14. Fizikia 26, kemistria 45.
Chemistry, 45. I failed all the exams.
Nimefeli mitihani yote mitatu.
When we were towards the end of Form 5,
Tulipokuwa tunaelekea mwisho wa kidato cha tano,
somebody came.
mtu fulani akaja akaniambia, nilikuwa tatizo kama la kwako.
He told me, I had a problem like you. You know, I had gone to all hospitals.
Unajua nimeenda hospitali zote zile, hakuna majawabu.
There was no remedy. So I had a problem like you.
Akasema nilikuwa tatizo kama la kwako.
I took vitamin B12.
Nilichukua vitamini B nikawa nimepona.
I was cured. I said, what?
Sasa nini?
I went, I bought vitamin B12.
Nikanunua vitamini 2 12.
I began to chew them.
Nikaanza kuvimeza.
I discovered I could enter class.
Nikagundua naweza kuingia darasani.
If I don't chew, headache.
Kama sivinywi naumwa kichwa.
So I began to chew.
Kwa hiyo nikaanza kuendelea kunywa vidonge.
I began to study.
Nikaanza kusoma.
I began to study.
Nikaanza kusoma.
I began to study.
Nikaanza kusoma.
One day I found a group of people solving chemistry.
Siku moja nikakutana kundi cha watu wakifanya maswali ya kemistria, wakiwa wanajadiliana.
They were arguing. I wanted to give them solution.
Nikataka kupatia jawabu.
They laughed.
Wakacheka.
You are giving a solution?
Wewe una majawabu wewe?
Why?
Kwa nini?
They knew I am a failure.
Sababu mimi ni mtu wa kushindwa.
This one can't give a solution.
Huyu hawezi kupatia majibu.
The next exam, A, B positive, A, B positive.
Mtihani uliofuatia A B A.
What?
Nini?
You have this capacity?
Wewe una uwezo huu?
They began to run after me.
Wakaanza kunikimbilia.
The next exam, I have scored Division 1.
Mtihani uliofuatia nikapata division 1.
Today, I am a doctor.
Leo ni daktari.
A man of vision.
Mtu wa maono.
If you can see your tomorrow, there is nothing that will stop you.
Ikiwa utajiona kesho yako, hakuna anaweza kukuzuia.
You divorce because you have not seen your tomorrow.
Ukapata talaka kwa sababu hujaona kesho yako.
What you are seeing is the challenges of today.
Unachokiona ni changamoto za leo.
You come out of this country to become a slave somewhere else because you don't see what this country carries.
Watoka kwenye nchi kuwa mtumwa sehemu fulani kwa sababu huoni nini nchi hii ambayo imebeba.
If you can see it, you can work things out.
Kama utaona, unaweza ukafanya kwa bidii.
There is virtue where you are.
Kuna tunu pale ulipo.
There is virtue in what you are doing.
Kuna vitu vya thamani pale kile unachokifanya.
Only if you can see well.
Ikiwa utaviona kwa wazi, kama utaviona vitu kwa wazi katika jina la Yesu Kristo.
Only if you can see well. In the mighty name of Jesus. What are the characteristics of vision?
Je, sifa za maono ni zipi?
Very quickly.
Kwa haraka haraka
I want to give you 4 things of a true vision.
nataka kupatia vitu vinne ya maono halisi.
4 things
Vitu sifa nne
of a true vision.
za maono halisi.
Number 1, every vision
Sifa ya kwanza, kila maono
answers a what question.
ina jawabu, inajibu, inakuwa na sababu kwa nini.
Answers a what question.
Inakuwa na jibu la kwa nini.
If you cannot tell
Kama huwezi ukaeleza
what
kwa nini,
are you called to do,
nini umeitwa kufanya, nini
what are you assigned to do,
ambacho umepewa jukumu kufanya,
you are somebody who is operating by trial and error.
ni mtu ambaye unafanya maisha yako kujaribu na kushindwa.
What are you called to do?
Umeitwa kufanya nini?
I am a pastor.
Mimi ni mchungaji.
That is somebody who has no vision.
Huyo ni mtu ambaye hana maono.
What are you called to do?
Umeitwa kufanya nini?
I am a teacher.
Mimi ni mwalimu.
That is a person that has no vision.
Huyo ni mtu hana maono.
Teaching is not vision.
Kufundisha sio maono.
Teaching is a method.
Kufundisha ni mbinu.
For example, now I'm teaching. I'm teaching you guys.
Kama sisi nawafundisha,
This is not vision.
haya sio maono.
What are you called to do?
Umeitwa kufanya nini?
I am a doctor.
Mimi daktari.
What are you called to do?
Umeitwa kufanya nini?
My assignment is to enlighten students
Jukumu langu ni kuwaelimisha wanafunzi
on the subject of history.
katika somo la historia.
I want them to know their history, to know their background.
Nataka wao wajue historia. Wajue historia yao.
So it's not only I am a teacher, I am called to inform students of their background, history.
Si tu kwamba mimi ni mwalimu, nimeitwa, nimepewa jukumu la kuwafundisha wanafunzi wajue historia yao.
So I am teaching history.
Kwa hiyo nafundisha historia.
So your assignment is teaching history.
Kwa jukumu lako ni kufundisha historia.
Teacher is an office
Mwalimu ni ofisi.
through which you release your assignment.
Kupitia hiyo unatekeleza jukumu lako.
I don't know whether you're getting me.
Sijui kama mmenipata.
What are you called to do?
Umeitwa kufanya nini?
I'm a businessman.
Mimi nifanye biashara.
Even me, I am a businessman.
Hata mimi nifanye biashara pia.
I am doing the business of the kingdom now.
Nafanya biashara ya ufalme sasa.
Jesus said, I have come about my father's business.
Yesu akasema, nimekuja kwa ajili ya kufanya biashara baba yangu.
He called it preaching business.
Aliita kuhubiri kuwa ni biashara.
But that was not his assignment.
Lakini hiyo haikuwa jukumu lake.
That was his office.
Hiyo ilikuwa ni ofisi yake.
His assignment was to bring salvation to the world.
Jukumu lake ilikuwa ni kuleta wokovu kwa ulimwengu.
So number one, what is that thing?
Kwa namba moja, hicho ni kitu gani?
Until you can answer a what question,
Mpaka utakapoweza kujibu swali kitu gani,
you will never be successful.
hautaweza kufanikiwa.
You see somebody doing this one, and he leaves.
Kuna mtu afanye kitu fulani, anakiacha, anafanya kingine, anaacha, anafanya hiki.
He does something else, and he leaves. He does something else. He has not discovered a what.
Huyu hajagundua kwa nini.
Somebody who has discovered a what, come rain, come sun, he will stick to it.
Mtu aliyegundua kitu, ije mvua ije masika, atadumu pale pale, hawezi kukimbia.
Can't run away. They stoned the Apostle Paul.
Walimpiga mawe Apostle Paulo,
They boiled him in the oil.
wakamchemsha kwenye mafuta.
He was bitten by a snake.
Alipigwa kweli kweli, lakini bado alijua nini cha kufanya, hakukimbia.
Yet, he knew what he was called to do. He never ran away. You must answer a what question.
Lazima ujibu swali. Swali la nini?
Father, why am I here?
Kwa nini niko hapa?
What are you called me to do?
Umeniita nifanye nini?
What business?
Biashara gani?
What career is for me?
Taaluma gani ambayo ni kwa ajili yangu?
You have created me. You have put some potential.
Umeniumba mimi, umeweka vya thamani kwangu, umeweka uwezesho ndani yangu kufanya biashara, kukamata faida.
You have put some abilities to trade, to make profit. Father, what is that thing?
Baba, nicho ni kitu gani?
Show me my area of assignment.
Nionyeshe eneo langu la jukumu langu, nionyeshe nini ambacho umekusudiwa kufanya.
Show me what am I designed to do. There is somebody who was working and nothing was working until age 60.
Kuna mtu alikuwa akifanya kazi na kitu vitu havifanyi kazi mpaka miaka 60 alipostaafu.
When he was retired, he was an American.
Alikuwa ni Mwamerika.
Age 60, he discovered what he was meant to do.
Miaka 60 akagundua alichokusudia kufanya,
He began to sell chicken.
akaanza kuuza kuku.
Even in the city, it's there.
Nenda mjini utakutana nayo, wanauza chips na kuku kutoka Marekani kuja hapa.
They are selling chips and chicken from America to here. He discovered it at age 60.
Aligundua akiwa ni miaka 60.
It means all those years, he was doing what he was supposed to do.
Miaka yote hiyo alikuwa anafanya vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya.
When you discover what you are meant to do, the world will know you.
Ukigundua ambacho umekusudia kufanya, dunia itakufahamu, dunia itakujua.
The world will know you. There are many secular singers.
Kuna waimbaji wengi wa nyimbo duniani hatuwafahamu, wanainuka wanaanguka wenyewe wenyewe, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kataa mguso wa Diamond.
We don't know them. They rise and fall on their own. But there is nobody who can deny the impact of Diamond. Nobody can deny.
Hakuna anaweza kataa.
He's not going to school.
Yeye ajaenda shule leo, wote tunamfahamu.
Today, we all know him. Not every gospel singer is supposed to be singing there.
Sio kila mwimbaji anatakiwa kuimba pale.
You are supposed to be singing in church.
Wengine wanaimba kanisani, wewe unakimbia
You are busy with the social media.
mitandao ya kijamii, uko busy
You are busy making what? CDs.
ukitengeneza CD, unapoteza muda wako.
You are wasting your time. Number two, after discovering what?
Namba 2, ushagundua nini?
Where?
Wapi?
Where?
Wapi?
Every assignment has its specific place.
Kila jukumu lina sehemu yake mahususi.
God has told you, you are a pharmacist.
Mungu amekwambia wewe ni mfamasia,
Open pharmaceutical store.
ufungua duka la famasi,
You go to America.
unaenda Amerika,
You open a pharmaceutical stores.
unafungua duka la madawa,
You are selling anti-malaria.
unauza madawa malaria.
Will you sell?
Je, utauza kule Amerika?
Eh?
Utauza?
God has called me to sell generators.
Mungu ameniita kuuza majenereta.
You go in one corner where there is no oil com,
Unaenda kwenye kona moja, hapana vituo vya mafuta, hakuna mafuta ya dizeli wala petroli.
no diesel station, no petrol station. You have taken your generators there.
Umepeleka majenereta wako huko.
Will you sell?
Je, utauza?
Every assignment has its place
Kila jukumu lina sehemu yake maalum
where it can thrive.
ambapo inaweza ikashamiri.
Until you discover that place, you will continue to suffer.
Mpaka ukigundua hiyo eneo, vinginevyo utaendelea kuteseka.
You want to do tuition, the best place is in the city where parents, they know what is education, they value education, and they have money.
Unataka kufanya tuition sehemu mzuri iko ni jijini, ambapo wazazi wanajua maana ya elimu, wanathamini elimu, wanayo fedha.
You have gone in one corner, in Mbeya, in one village, you are investing there.
Wewe umeenda kwenye kona moja huko Mbeya, kwenye kijiji, umewekeza pale.
There you need to invest horse,
Pale unahitaji kuwekeza kwenye majembe, ndio
agricultural products.
vifaa vya kilimo.
You take fridges to Iringa.
Unachukua friji unaenda kule Iringa.
There's a place where it's very cold.
Kuna sehemu moja ambayo ni baridi sana, hata nyama zinaganda zenyewe zenyewe.
Even meat freezes on its own. You're opening a store to sell fridges.
Wewe unafungua duka la friji, je, utauza?
Will you excel? So every vision has a place.
Kwa kila maono yana eneo lake.
Number 3, how?
Namba 3, namna gani?
How?
Namna gani?
God has called me to be a pastor.
Mungu ameniita kuwa mchungaji.
As a pastor, I can heal the sick.
Kama mchungaji naweza nikaponya wagonjwa.
Now, as a pastor, the way I heal
Kama mchungaji, jinsi ninavyoponya ni tofauti kutoka njia daktari anavyoponya.
is different from the way a medical doctor heals. You go to the hospital, what they do, they will check you using microscope.
Unaenda hospitali, wanachokifanya wanakuchunguza kwa kutumia ile microscope, baadaye kupatia dawa.
Then they will give you medications. But you come to church, I don't use medications.
Lakini unakuja kanisani, situmii dawa za hospitali, situmii microscope.
I don't use microscope. Here I use wadoscope.
Hapa natumia wadiscope, dira ya neno.
Number 1.
Namba 1.
And number 2, I give prayer my sin
Namba 2, natupatia dozi ya maombi.
and fasting my door.
Tatu, nakupatia
Fasting my door.
kufunga, dozi ya kufunga.
There they give you Panadol.
Hapa nakupatia Panadol.
Here I give you prayer my door.
Hapa nakupatia Panadol ya maombi.
I don't use medications here.
Situmii vidonge hapa, watanitia gerezani.
They will jail me. Here I use prayer and the word of God.
Hapa natumia maombi na neno la Mungu.
So that is my approach.
Hiyo ndio mbinu yangu.
But you go to the hospital, somebody prays for you, casting out demons, they will jail that doctor.
Lakini ukienda hospitali, mtu akakuombea, akatoa mapepo, watamtia gerezani huyo daktari.
You understand?
Unaelewa namna
Approach. Right method.
mbinu sahihi.
You can have a right vision.
Waweza kuwa na maono sahihi, uko eneo sahihi, lakini mbinu unayotumia, walimu wengi wanashindwa kwa sababu ya jinsi wanavyofanya mambo.
You are in the right place, but your approach. Many teachers fail because of approach. Every student is passable.
Kila mwanafunzi anaweza kufaulu, anafaulika.
Anafaulika. Hakuna mwanafunzi ambaye ni dummy. If you have a class of 100 students and 90 score A, they question you.
Kama una darasa wanafunzi 100, watu 90 wakapata A, watakuuliza swali.
You have a class of 100 students and 90 fail, they will question you.
Una darasa wanafunzi 100, 90 wakafeli, watakuuliza maswali.
You need to fail 10, and those who have performed better, 10, then majority will be in the middle.
Unatakiwa wafaulishe 10, wengine wazuri 10, wengine wengi wanabaki katikati pale, matokeo ya kawaida.
That's according to secular.
Hiyo ni mfumo wa kidunia, lakini mimi situmii hiyo.
But me, I don't use that one. To me, everyone that comes is a A student.
Kwangu mimi, yote anayekuja yeye ni mwanafunzi wa kupata A. Yeye ni mwanafunzi wa A.
Is a A student. Most teachers have no business
Walimu wengi hawana kazi
being at school.
ya kuwepo shuleni.
You cannot be a discourager of students.
Huwezi kuwa mkata tamaa wa wanafunzi na wakafanikiwa.
And they make it. I give my students stories of how I made it, how I overcome failure.
Nawapatia wanafunzi wangu mifano nini, namna gani nilifanikiwa, namna gani nilishinda kushindwa.
So I have told a story you already.
Nimewapatia habari tayari nilipokuwa daktari.
How I became a doctor. Hasn't that encouraged you as a student?
Je, haiwezi kutia moyo kama mwanafunzi?
Eh? It will encourage you.
Itakutia moyo.
This one A level.
Huyu A level
All the year, he could not make it.
mwaka wote mzima hakuweza kufanikiwa, lakini ni daktari na mimi nikafanikiwa.
Today is a doctor. I can also make it. Approach. Approach.
Mbinu yako.
If you see husband and wife, they disagree.
Ukiona mke na mme hawaelewani,
The issue, there is no devil there.
jambo kwamba sio kwamba kuna shetani pale.
The issue is approach.
Jawabu pale, issue ni kwamba kuna mbinu wanayotumia kutatua matatizo yao.
The method they use to solve their problem.
You can't be pointing fingers to your wife and you become successful.
Huwezi kunyoshea mke wako vidole namna hii na ukafanikiwa.
One finger goes to your wife.
Kidole kimoja kienda kwa mke wako, vitatu vinaenda wapi?
Three goes where? Back to you.
Vinakuja kwako.
One goes up.
Kimoja kinaenda juu.
It means 20% of the problem are coming from your wife.
Ina maana matatizo ya 20% yatoka kwa mke wako, 20% toka juu, chini ya asilimia ni wewe mwenyewe.
20% from above. 60% it is you. Are we together?
Tuko pamoja?
Is somebody getting me?
Je, kuna mtu ananipata?
Number four thing you must answer.
Kitu cha nne cha kuweza kufahamu, nikasema nini?
I said, what are you called to do?
Ni cha kufanya, wapi ufanyie, ukifanyie, namna gani umeitwa kufanya, we lini.
Where are you called to do? How are you called to do? When? Everything has its right time.
Kila kitu kina wakati wake sahihi.
You can discover what to do, but that may not be the right time to do it.
Uweza kugundua ni cha kufanya, lakini za kuwa sio wakati sahihi.
Discovering of your assignment is like conceiving a baby.
Kugundua jukumu lako ni kama kupata mimba ya mtoto.
Have you ever seen a young woman?
Umewahi kuona mwanamke
She goes to the hospital and they tell her, you are pregnant.
ameenda hospitali, wakamwambia una mimba, mimba hii na wiki moja,
This pregnancy is 1 week. Then she goes to the labor room.
sasa nakwenda leba, nataka nizae, nataka nizae, nataka nizae na mimba, nataka nizae.
I want to deliver. I want to deliver. I am pregnant. I want to deliver. Will she deliver?
Atazaa mimba wiki moja.
Most of you have right vision.
Wengi wenu mna maono sahihi,
You have a right thing.
mna vitu sahihi, lakini huu sio wakati wako.
But that's not the right time. Everything has its own right time.
Kila kitu kina wakati wake sahihi.
A farmer knows the right time to plant the seed.
Mkulima anajua kasi ya kupanda mbegu,
He does not plant anyhow.
hapandi kwa vyovyote vile, anasubiria mvua.
He's waiting for rain. Many people fail after they have conceived the idea.
Watu wengi wanashindwa baada ya kupata mawazo, baada ya kutafuta maarifa, baada ya kufanya maandalizi, baada ya kujenga misuli,
Instead of looking for information, instead of preparing, instead of building muscles, instead of doing thorough research, they just start.
baada ya kutafuta utafiti, wanaruka na kuanza kazi.
In Tanzania, you open a shop there.
Tanzania ukifungua biashara duka pale, kesho watu wanaona unauza, wanafungua duka hapo jirani yako,
Tomorrow, people see you, you are selling. They will open next to you. You will see 20 people there.
unaona watu 20 pale.
Today, there is God in Mbeya.
Leo
There is God in Mbeya.
kuna dhahabu kule Mbeya,
Everyone will be leaving his job, rushing to Mbeya.
kila mmoja ataacha kazi yake kukimbia kwenda Mbeya.
Maybe your own is not to rush there.
Inawezekana yako sio kukimbia kwenda Mbeya, wewe labda uketi usubiri mjini na fedha yako, wacha wateseke kule, bado wakipata dhahabu sahihi wailete kwako, unainunua na kupeleka nje, unakimbia kule na unafia kwenye mashimo kule Mbeya.
Your own is just to wait in the city with money. Let them suffer there. After getting the thing, let them bring it to you so that you import. You rush there and you die in the process. Many people, they have gone to where they're not supposed to go
Wengi wameenda ambako hawatakiwi kuwepo,
in the time that's supposed to be there, and they died in the process.
kwa wakati ambao hawatakiwi kuwepo pale, na wamekufa kabla wakati wao.
You start a business in the wrong time, it will die.
Unaanza biashara kwenye wakati sio sahihi, itakufa.
Your own will never die.
Ya kwako haitakufa katika jina Yesu.
In the name of Jesus. As I finish, how do you discover vision?
Ninavyohitimisha, namna gani unagundua maono? Moja.
How to catch a vision?
Namna gani ya kupata maono?
Prayer of inquiry.
Maombi ya kuuliza.
Prayer of inquiry.
Maombi ya kuuliza.
Habakkuk chapter 2,
Habakuku sura ya pili, sura ya kwanza na wa pili.
verse 1 and 2. I'll stand upon my feet and ask and hear what he will tell me, what he will answer me.
Nasema juu ya miguu yangu nikauliza, nikasikia. Nini atakachoniambia? Atajibu nini?
Write a vision.
Andika maono.
Write a vision.
Andika maono.
Listen to me.
Nisikilize.
You are working.
Unafanya kazi na vitu havifanyi kazi.
Nothing is working. Ask God, am I doing the right thing?
Muulize Mungu, je, nafanya kitu sahihi?
Is this what I'm meant to do?
Je, hiki ndicho ambacho nimekusudia kufanya?
If you have money, instead of rushing and investing it, ask God, I have this money.
Kama unayo fedha, baada ya kukimbia na kuwekeza, muulize Mungu, ninayo fedha hii,
What can I invest in?
je, niwekeze kwenye eneo gani?
Not every investment
Sio kila eneo la kuwekeza ni zuri kwa ajili yako.
is fit for you. Ask.
Muulize Mungu.
Ask.
Muulize.
Ask.
Muulize.
Can I do this business?
Je, ninaweza kufanya biashara hii?
Can I invest?
Je, kuwekeza?
You have your money.
Unayo fedha yako, kabla hujaanza biashara, muulize, je, nitafanikiwa kwenye biashara hii?
Before you start a business, ask him, will I make it in this business? What are you saying concerning this idea?
Unasemaje Mungu kuhusiana na wazo hili?
I have an idea.
Nina wazo hili, unasema nini Mungu?
What are you saying, God? Can I start this business?
Je, nianze biashara?
Ask him.
Muulize, atakujibu.
He will answer you. Number two.
Namba mbili.
Number two.
Namba mbili.
Number one is praying.
Namba moja ni kuomba, maombi.
This one for those ones who are spiritual.
Hii ni kwa wote ambao wa kiroho.
Number two, get a revelation.
Namba mbili, pata ufunuo.
Get a revelation.
Pata ufunuo.
Revelation is obtained through books.
Ufunuo unapatikana kupitia vitabu.
Read books.
Soma vitabu.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Read books.
Soma vitabu.
Books of business.
Vitabu vya biashara, vitabu vya taaluma.
Books of career. Jesus discovered he was a preacher when he was reading the book of Isaiah.
Yesu aligundua yeye ni mhubiri alipokuwa akisoma kitabu cha nabii Isaya.
Luke chapter 4, verse 16 and 17.
Luka sura ya 4 mstari wa 16 na 17.
Daniel discovered of what he was supposed to do, reading the book of Prophet Jeremiah.
Daniel aligundua nini cha kufanya akisoma vitabu vya nabii Yeremia.
Jeremiah, Daniel chapter 9, verse 2.
Yeremia, Daniel sura ya 9 mstari wa 2.
When you read books, you get revelation.
Unaposoma vitabu unapata ufunuo.
You are starting a chicken business.
Unaanza biashara ya kuku,
You have never read even a single book of how to raise chicken.
uje kusoma kitabu hata kimoja namna ya kufuga kuku, wewe tayari umeshashindwa.
You will fail. You graduated as a teacher.
Umehitimu kama mwalimu, una cheti tu pale kwamba unaenda shule fulani,
You only have certificates that you went to certain school. You don't read teaching methodology.
haujajifunza mbinu za ufundishaji,
You don't read mindset of your students.
haujasoma ufahamu wa wanafunzi wako, utashindwa.
You will fail. As you read books of those ones who are ahead of you, you rub your small mind with the big mind.
Unaposoma vitabu, wale waliokutangulia kwenye eneo hilo, unanoa ufahamu wako na ule ufahamu mkubwa.
I knew the time to start my own church.
Nilijua wakati wa kwanza kanisa langu mwenyewe nikisoma kitabu
Reading the book of In the Footsteps of a Prophet
maandiko katika hatua za nabii cha Jerry Sebele, nikagundua kitabu chake.
by Jerry Severe. I discovered in his book that this is the time.
Hii ni wakati, huu ndio wakati kutoka kwenye kitabu kile.
This is the time. From that book, listen to me.
Nisikilize,
I'm able to teach you today because I am a bookworm.
naweza kukufundisheni leo kwa sababu mimi ni msomaji vitabu.
I'm a bookworm.
Mimi ni msoma vitabu.
I read a lot.
Nasoma sana.
I read every day. I write every day.
Nasoma kila siku, naandika kila siku.
To the extent that right now, writing a book is not more than 24 hours.
Nimefika kiwango kwamba siku kuandika kitabu inahitaji masaa 24 tu.
I wrote 2 books in 2 weeks.
Nimeandika vitabu viwili kwa wiki mbili.
How to get a right marriage partner.
Namna ya kumpata mwenza si wa ndoa,
How to make your marriage work.
namna ya kufanya ndoa yako ifanye kazi, viko pale.
They are there. These books have delivered a lot of people.
Hii vitabu vimekomboa watu wengi kweli.
They called me for a seminar.
Waliniita mimi kwa njia ya semina.
The 3 days before the seminar, God told me, write a book on this seminar.
Siku tatu kabla ya semina, Mungu akaniambia andika kitabu kwenye semina hii.
Even this seminar I'm running now, I'd already written a book
Hata semina inaendesha sasa hivi nilikuwa nishaandika kitabu tayari ya semina hii.
for this seminar. Yesterday, God told me, no, don't teach from that book.
Jana Mungu akaniambia hapana, usifundishe kutoka kitabu hicho, nakupatia ujumbe mwingine.
I want to give you another message. We were here praying.
Tulikuwepo tukiomba, baada ya maombi nikaenda ndani, akanipatia ujumbe.
After prayer, I went back. He gave me the message. What I'm preaching today, I got yesterday.
Ninachokifundisha leo nimekipata jana, na leo naandaa kitabu.
And now I'm preparing a book. I am a reader.
Mimi ni msomaji,
So the anointing for writing has come upon me.
kwa hiyo upako wa kuandika umekuja juu yangu.
If you are not a reader of books, you will be the same next 5 years to come.
Wewe kama sio msomaji wa vitabu utakuwa hivyo hivyo. Miaka 5 ijayo utakuwa hivyo hivyo ulivyo leo.
Apostle Paul was a reader of books.
Mtume Paulo kwa msomaji vitabu.
2 Timothy chapter 4, verse 13.
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 13.
Bring me the clocks and especially the books and the parchments, my notes.
Niletee vitabu, hasa hasa vile vitabu vyangu, notes zangu na zile notes zangu.
You are reading books, you are jotting down points.
Unasoma vitabu, unaandika vitu chini, ni mchakato, unapata ufahamu,
In the process, light come. You know what to do.
unajua nini cha kufanya.
You can't be talking sense if you are not a reader of books.
Huwezi kuongea vitu vya maana kama usome vitabu.
You take money, you hide in a book, give it to an African, you will get that money.
Chukua fedha, ukipita kwenye kitabu, mpatie Mwafrika, utaipata hela hiyo,
You will get it.
utaipata pale pale.
Christians read the Bible only on Sunday when they tell them, open chapter 6, verse 9.
Wakristo wanasoma vitabu, Biblia, wanasoma Biblia siku ya Jumapili tu, wanapoambia fungua sura ya 6, sura ya 9.
That is the only time.
Hiyo ndio wakati pekee.
I cast that spirit of laziness
Nina rani roho ya uzembe katika jina Yesu.
in the mighty name of Jesus. Number 3, you need mentors.
Namba 3, unahitaji walezi, walimu, walezi.
Mentors, teachers, mentors. There are those people who have excelled in the business you want to do.
Kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye biashara ambayo unataka kuifanya.
There are those people who have excelled in the profession you want to do.
Kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye taaluma ambayo unataka kuifanya.
Read their books.
Wasoma vitabu vyao.
Read their books.
Soma vitabu vyao.
As a pastor, I read many pastoral books.
Kama mchungaji, nasoma vitabu vingi vya wachungaji.
I read many books.
Nasoma vitabu vyao.
Have mentors.
Uwe na walezi, uwe na walimu.
Have teachers. Go and ask them questions.
Nenda kaulize maswali.
Sit under them.
Kaa chini yao.
Like now, I'm acting as a mentor.
Sasa kama hivi mimi ni kama mlezi, naweza nawafundisha nyie.
I'm mentoring you now. I'm teaching you.
What I've acquired over the years, I'm releasing to you in few seconds.
Kile ambacho nimekipata kwa miaka mingi iliyopita na kiachilia kwako kwa dakika chache.
Your life will be the same 5 years to come, except for two things: the books you read and the people you meet.
Maisha yako yatabaki hivyo hivyo miaka 5 ijayo, isipokuwa vitu viwili: vitabu unavyovisoma na watu ulionao.
Elisha, when he met Elijah, the prophet, he became a prophet.
Elisha alikutana na Elia nabii, akafanyika kuwa nabii.
Andrew, Peter, and John, who were fishermen, when they met with the fisher of man, Jesus, they became fishers of men.
Andrea, Petro na Yohana walikuwa wavuvi wa samaki. Walipokutana na mvuvi wa watu Yesu, wakawa wavuvi wa watu, wakawa wavuvi wa watu.
Who are your mentors?
Wewe mfunzi wako ni nani?
Who are your teacher?
Mwalimu wako ni nani?
Many men fail in marriage because they don't have mentors.
Watu wengi wanaume wengi wanashindwa kwenye ndoa, hawana walezi.
They are the mentors of their own.
Wao ni wao wenyewe wenyewe, wanajua mwanzo mpaka Ufunuo kuhusiana na ndoa.
They know Genesis to Revelation concerning marriage. That's why they kill their wives.
Ndio maana wanaua wake zao.
How can you be a husband and you slap your wife?
Unaweza na ukapiga mke wako kofi.
Are you a real husband or a demon?
Wewe ni mwanamume sahihi ama ni pepo?
You're a demon.
Wewe ni pepo.
You are not a human being.
Wewe sio mwanadamu.
You are a demon being.
Wewe ni pepo.
Because you and your wife are one.
Sababu wewe na mke wako ni wamoja.
Your wife is you.
Mke wako ni wewe.
Why are you beating?
Kwa nini unampiga?
Number 4, associations.
Namba 4, mahusiano.
Iron sharpeneth iron.
Chuma unoa chuma.
Look for people who have vision.
Tafuta watu walio na maono.
Surround yourself with visionary people.
Keti pale watu wenye maono.
Don't just make friends.
Usitengeneze urafiki tu.
Make friendship with people who are going somewhere.
Fanya urafiki na watu wanaoenda sehemu fulani ya maisha.
People who can inspire you.
Watu wanataka kuchochea.
People who can encourage you.
Watu wanataka kutia moyo.
People who can add something to you.
Watu wanataka kuongeza kitu fulani.
Not the ones that when you go to the office, they give you ABCD of the negative issues in the office.
Sio wale ambao unaenda ofisini wanakupatia ABC ya mambo hasi juu ya ofisi.
Those are the people to run away from.
Hao ni watu wa kuwakimbia.
Most of us, we are surrounded with people who discourage us.
Wengi wetu tumezunguka watu ambao wanatukatisha tamaa.
In this company, nothing is working.
Kwenye kampuni hii hakuna tufanya kazi.
You know the boss is very difficult man.
Unajua bosi, ni mgumu sana huyu.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Those are not the people to surround yourself with.
Hao sio watu wa kuzunguka nao.
Surround yourself with people who can add value.
Uhusiana na watu ambao wanaweza kuongeza thamani kwako.
People who can encourage you.
Watu watakutia moyo.
People who can motivate you.
Watu watakuchochea.
Any person you share something with him, he speaks something, and that thing dies.
Kila mtu ambaye unamshirikisha jambo lako, akiongea kitu na hicho kitu kikafa, huyo sio rafiki mzuri.
That is not a good friend. Run away from him.
Mkimbie.
Number last, you need to listen
Namba ya mwisho, unatakiwa kusikiliza kwa jumbe za audio ili uweze kuchochewa.
to audio messages to be inspired. Faith comes by hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
Romans 10:17.
Warumi 17, Warumi 10:17.
You need to listen to messages.
Unatakiwa kusikiliza jumbe.
Like you may think that you are in this seminar.
Unaweza ukafikiria kwamba kwenye semina hii, utagundua uko kwenye semina hii, ukichukua ujumbe huu tena na ukausikiliza na ukausikiliza na ukausikiliza, utagundua ni kama haukuwepo hapa.
You will discover you are not in this seminar. When you take again the messages and you listen and you listen and you listen, you will discover it is as if you have not come here. When I get a message that inspires me, I listen again and again and again and again and again and again until something in the message rubs on me.
Ninapopata ujumbe ambao unanichochea na usikiza tena na tena na tena na tena na tena na tena, mpaka kitu kutoka kwenye ule ujumbe kinaniingia mimi.
There is a man I was listening.
Kuna mtu nilikuwa namsikiliza, nimsikie kanda zake, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wiki ya kwanza, wiki ya nne, wiki ya tano, wiki ya sita, mwezi wa kwanza, mwezi wa tano, kabla hujajua
I listened to his tape. Day 1, day 2, day 3, day 4, week 3, week 4, week 5, week 6, month 2, month 5. Before you know, his capacity entered me.
uwezo wake ukaniingia mimi.
Today, as I preach, you may not think I'm a Tanzanian.
Leo ninavyohubiri, uwezo ukanifikia mimi ni Mtanzania.
Many people call me a Nigerian.
Wengi wanasema mimi ni Nigeria.
Why?
Kwa nini?
There is somebody from Nigeria.
Kuna mtu kutoka Nigeria nilikuwa namsikiliza, na huyo mtu aliniingia ndani.
I was listening to him, and that person entered me. If you listen to somebody who has a big business empire,
Ukimsikiza mtu ambaye ana biashara kubwa kubwa,
the spirit that he carry, the mind that he carry, will enter you.
ile roho anaibeba, ule ufahamu anaubeba utakuingia wewe, utakuwa kama yeye.
You will become like him. Who is your mentor?
Mfunzi wako nani?
Today you are listening to this message than me.
Leo namsikiza huyo, kesho huyu mchungaji huyu, kesho mchungaji huyu.
The other day, this pastor. The other day, yeah. You will never make it.
Hautafanikiwa.
You will never. Do you know why you are where you are?
Hautafanikiwa. Unajua kwa nini uko hapo ambapo ulipo?
Despite this heavy material I'm giving to you,
Licha ya matu yote na kufundisha makubwa makubwa haya,
it's because today you are in this station.
ni kwa sababu uko umefungua redio hii.
The other day, You are in this station.
Kesho kwenye redio nyingine, kesho huko redio hii.
The other day, you are in this station. It's like a child who breastfeed this breast, tomorrow the other breast, the other day the other breast, the other day the other breast.
Ni kama mtoto ananyonya titi hili, kesho titi hili, kesho titi hili, kesho titi hili.
This child will be confused with the milk he takes.
Huyu mtoto atachanganyikiwa na yeye maziwa anayokunywa.
You need to have a teacher that God has given unto you to feed you with knowledge
Unatakiwa kuwa na mwalimu ambaye Mungu amekupatia akujaze maarifa na hekima.
and wisdom. How are you going to know?
Unajuaje huyu ni mwalimu wangu?
This is my teacher. Jeremiah chapter 3, verse 15, 16.
Yeremia sura 6 sura 15,
He says, so that you may multiply.
ili kwamba uweze kujizidisha.
Teachings are not for entertainment.
Mafundisho si kwa sababu ya kufurahisha.
If a teacher cannot build you, drop him.
Kama mwalimu hawezi kukujenga, mtupilie mbali.
Many people are listening for entertainers.
Watu wengi wanasikiza washereheshaji mtandaoni, kitu ambacho kinakusherehesha, kufurahisha.
Something that will entertain them. A real message will never entertain you.
Mjumbe kamili haitakufurahisha, itakukemea, itakurekebisha, itakukemea,
It will rebuke you. It will correct you. It will instruct you. It will give you a responsibility.
itakupatia jukumu.
There is no student who goes to school after the class he is happy.
Hakuna mwanafunzi anaenda shule darasani akawa na furaha.
No!
Hapana,
He's not happy because a responsibility has been placed in him.
hana furaha, sababu wajibu umewekwa juu yake.
You can make it, but you need discipline.
Unaweza ukafanikiwa, lakini unatakiwa nidhamu.
Jump on your feet. Jump on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Father, thank you.
Baba, asante, umenifundisha leo namna ya kupata maono.
You have taught me today how to catch vision. Help me, oh God, to catch my own in the name of Jesus.
Nisaidie Mungu kukamata ono langu katika jina la Yesu.